Habari mtazamaji wa KASACO Media. Karibu katika meza ya magazeti yaliyotufikia hapa KASACO Media. Tukianza na gazeti la Sauti Yetu inasema Jaji Chande, tutapima uadilifu kwa matokeo ya tume. Kwa ukubwa wa story hii utaipata katika gazeti la Sauti Yetu ukurasa ule wa pili. Lakini pia story kubwa nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Sauti Yetu inasema Rais Dr. Samia ana kwa ana na wazee wa Dar leo, atalihutubia taifa kupitia mkutano huo. Wengi waeleza matumaini mapya. Kwa ukubwa wa story utaipata katika gazeti la Sauti Yetu ukurasa ule wa pili. Hii story nyingine inasema Dr. Dugange, NEMC ongezeni kasi kudhibiti kelele. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Sauti Yetu. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Sauti Yetu inasema mbunge Abudi amwagia sifa Matengo. Ukitaka story hii undani wake utaipata katika gazeti hili la Sauti Yetu ukurasa wa 4. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili hili la Sauti Yetu inasema Rais Dr. Mwinyi anadi fursa za uwekezaji Zanzibar. Kwa undani wa story hiyo utaipata katika gazeti hilo hilo la Sauti Yetu. Lakini tukihamia gazeti la Mwananchi inasema tunajua mnachotaka. Wameweka picha ya Jaji Chande ambayo iko na vyombo vya habari hapa. Kwa ukubwa wa story utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Tukitoka hapo tunaangalia gazeti hili hili la Mwananchi, story zilizopewa kipaumbele. Nyingine inasema vigogo wafyekwa umea CCM, sura mpya za chomoza. Ukitaka undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito inasema hukumu ya kesi ya rasilimali kuamua hatima ya Chadema. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito, macho kwa Rais Samia na wazee da. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Hizo ndo story ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito inasema kwa nini Askofu Gwajima. Ukitaka undani wa story hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukienda gazeti lingine la Mwanahabari inasema Rais Samia kukutana na wazee da leo kulihutubia taifa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Lakini kwa habari zingine tena katika gazeti la Mwanahabari inasema dawa za ARV zinapatikana kwa 100% nchini. Lukuvi wameweka picha ya Waziri Lukuvi hapo katika gazeti la Mwanahabari. Lakini pia story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Mwanahabari inasema tume ya Jaji Chande yaanza kusaka kiini vurugu za Oktoba 29. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanahabari. Lakini story nyingine imepewa kipaumbele inasema Askofu Dr. Chilongani atoa wito waumini kushiriki maombi kwa taifa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanahabari. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari tunakuja gazeti la Mwananchi Huru ambayo inasema Rais Samia uso kwa uso na wazee wa Dar es Salaam leo. Kwa undani wa story utapata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi Huru. Lakini story nyingine katika gazeti la Mwananchi Huru ambayo imepewa kipaumbele inasema tume ya vurugu za Oktoba 29 yaomba ushirikiano kusaidia uchunguzi. Kwa undani wa story utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti la Mwananchi Huru. Lakini tukiachana na story hiyo katika gazeti hilo la Mwananchi Huru, story nyingine inasema ubunifu wa CBE watoa fursa za mafunzo wanafunzi wake FCC. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi Huru. Lakini story nyingine utaipata story nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi Huru inasema polisi Mwanza waendesha msako mapango ya uhalifu. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi Huru. Story nyingine ambayo imepewa uzito, Dugange linda afya ya jamii kupitia udhibiti wa kelele chafuzi za mazingira. Kwa undani wa story hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi Huru. Tunaachana na gazeti la Mwananchi Huru tunaingia Tanzania Leo ambayo inasema tume ya kuchunguza vurugu Oktoba 29 ingia kazini. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Leo. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema Rais Samia kuhutubia taifa leo. Story hiyo utaipata katika gazeti la Mtanzania Leo. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Mtanzania Leo inasema spika afanya mazungumzo na naibu balozi wa Marekani nchini Tanzania. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la Mtanzania Leo ukurasa ule wa 2.
Sawa, tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, tunaingia Raia Mzalendo. Lenyewe inasema Jaji Chande, tume yangu ni huru, asema haitafanya kazi kwa shinikizo la mtu yoyote. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti hiyo la Raia Mzalendo pale. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema Dugange aiagiza NEMC kuimarisha udhibiti wa kelele machafuzi. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la Raia Mzalendo. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema Rais Mwinyi ashukuru serikali ya India kwa misaada Zanzibar. Kwa ukubwa wa story hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mzalendo. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema serikali yawatoa hofu waathirika wenye VVU ukimwi. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la Raia Mzalendo. Lakini story nyingine katika gazeti hili inasema CBE yashika nafasi ya 8 vyuo vikuu bora. Kwa hiyo ukitaka story hii kwa undani zaidi, tafuta gazeti la Raia Mzalendo, ujipatie nakala yako uweze kuisoma kwa undani zaidi. Tukiachana na Raia Mzalendo, tunakuja Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo nasema tutaendelea kufungua milango kwa wawekezaji, Dr. Mwinyi. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo ambayo imeandikwa kwa upana kabisa na mkubwa kabisa. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele sema Dr. Samia kulihutubia Taifa Leo. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo kurasa ule wa pili. Jipatie nakala yako uweze kusoma kwa undani zaidi story hii. Sisi tunakupitisha kwenye vichwa na stories ambazo zimemake headline. Lakini story nyingine kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema tume itafanya uchunguzi wa kina wazi Jaji Chande. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti hilo hilo la Zanzibar Leo. Story nyingine inasema Trump athibitisha kuzungumza na Maduro. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, kama tulivyosema Mwananchi, Sauti Yetu, hayo ni magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, ambaye nimekuletea magazeti haya mezani kwako. Naitwa Emily Joel, Wife Material. Tukutane kesho kwa magazeti yanayofuata. Asante.